Unapata cheo, unadunda, unaishi mzuri, haiko kwa sababu ulifanya kazi. Elewa mpendwa, hiyo ni neema ya Bwana. Kama neema hii inakutembelea magharibi ya leo, hata ustahili utasitahili. Ambia mwenzako neema ikutembelee magharibi ya leo. Hata wanasema ustahili, unastahili machoni mwa Bwana kwa sababu neema yake imekuangalia, mbingu zimekuona, mbingu zimekutazama. Ay, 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 ay. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Sema leo neema inashuka sasa, inatembea, inafanya kazi. Haiko kwa sababu ya uzuri wala ujanja wako, lakini ni neema.
Yes. Huyu amechoka, huyu pia tumika. Haufanyake mkitu. Sijui umenisikia. Usikwake na itika sema shida ya mwingine njo mwenyewe unasema sasa, wanasema basi tufanye nini? Tufanye tutie huyu na hautafanya kitu.
Ile ni kweli.
Tafuta njo place yako, yako ikuwe yako. Naongea na wewe, naongea na wewe, tuko pamoja.
Ndiyo.
Paulo anatembea anaenda Dameski, auwe mitume, auwe watumishi ya Mungu.
Anakutana na Mungu njiani na nuru inampiga chini, na anasikia sauti anasema, Sauli, Sauli, kwa nini wanitesa? Anasema, ni nani ninayotesa? Haleluya. Anamwambia ni Yesu wa Nazareti. Kwa nini ajiite Yesu wa Nazareti? Kwa nini ajiite Yesu wa Nazareti? Ukisikia mtu anakuita usiku anasema simama unitumikie, ilifaa unauliza. Akisema niko Bwana Yesu, nafuna kwa Yesu wa wapi? Sababu Yesu akijiadresse kwa mtu hazielezake nusu. Mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini? Kwa sababu kuna Yesu wengine. Mara Yesu, Yesu Yusto.
Sa Paulo alielewa ile, anasema njoo mwenyewe kuna combattre naye. Anamwambia ni kigumu kukamata miiba na kuipiga miguu yako.
Haleluya.
Amen.
Na anamwambia unataka nifanye nini? Mungu hata kuambia kenye anataka ufanye kama huyo muuliza. Haleluya.